Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakazi wa mkoa huo hususan wafanyabiashara kushirikiana na ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambayo imeanza kukusanya takwimu kwa ajili ya kupata idadi kamili ya wafanyabiashara ili waweze kujua shughuli za kiuchumi na kijamii zilizopo katika sekta isiyo rasmi. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari, Chalamila amesema madhumuni mengine ya tafiti hizo ni kupata sampuli kwa ajili ya tafiti nyingine za kiuchumi zitakazofanyika ili pia zitumike kama mwongozo kwa tafiti zijazo.
Ya takwimu ama Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara inapenda kuwaomba wafanyabiashara wote, taasisi binafsi na taasisi za umma kutoa ushirikiano kwa wadadisi wanaofika katika shughuli zao ama ofisi zao. Vile vile NBS inapenda kuwahakikishia wadau wote kuwa kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura namba 351, taarifa zote zilizokusanywa au zitakazokusanywa zitakuwa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya takwimu tu.
Aidha, Chalamila amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kutokuwa na hofu juu ya tafiti hizo na kuwataka kutoa ushirikiano.
Utafiti huu umekwisha anza, lakini baada ya kuona response sio kubwa sana, ndio maana nimeona niwaite ili na ninyi mwe mabalozi wakubwa kabla ya tarehe 15 ya mwezi wa kwanza kufikia, basi wale watakaofikiwa waweze kutoa ushirikiano wa kutosha. Ofisi ya Taifa Takwimu ina malengo ya kufikia shughuli zote, lakini kwa sasa tunajiegemeza kwenye shughuli zilizo rasmi, kwa maana shughuli zinazofanywa na wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na zingine zote ambazo bado hazijawa rasmi, nazo zitaingia kwenye utafiti mwingine ambao sio sasa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.